Taarifa zako 18 umri, nenda kajiandikishe, kajiandikishe kuwa mpiga kura. Uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura.
Wagonjwa, wazee, wakina mama wajawazito na wanaonyonyesha watapewa kipaumbele. Ewe mwananchi, jitokeze ukajiandikishe au kuboresha taarifa zako ili uweze kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kumbuka, kadi yako kura yako, nenda kajiandikishe. Tangazo hili limetolewa na Tume.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kuhakikisha kwamba watu wote wanapata haki sawa za kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi limeweka utaratibu au upendeleo maalum katika baadhi ya makundi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhakikisha kwamba kila mtu anashiriki siku ya uchaguzi au kwenye kujiandikisha, imetoa upendeleo kwa watu wenye ulemavu. Wanaopita kwenye kituo cha kujiandikisha, watu wenye ulemavu watapewa umuhimu wa pekee na hawatakuwa katika mistari, wanakwenda kujiandikisha moja kwa moja na kupewa kitambulisho chao. Hilo kundi la kwanza. Kundi la pili ambalo pia tume limeweka kipaumbele ni kundi la wagonjwa. Wewe kama unaumwa, kama unamsindikiza mgonjwa wako, ukifika kituoni utapewa nafasi ya kwanza katika kutupata huduma ya kujiandikisha au katika zoezi la kupiga kura mwaka 2020. Kundi la tatu ni kundi la kina mama wajawazito. Kina mama wajawazito wamepewa nafasi, wakifika kwenye kujiandikisha basi wao pia hawatakaa mstari. Kundi la nne, wale ambao wana watoto wananyonyesha, kwamba wakifika katika kituo wao wanapaswa kwenda moja kwa moja kujiandikisha. Kwa hiyo naomba wananchi wa Kiboriloni kuzingatia kwamba watu hao niliowataja pamoja na wazee, ukiwa mtu mzima umemshika mkono hawezi kutembea au yoyote, mimi nakaribia wazee vile vile, mnapaswa ukifika pale kituoni basi upewe nafasi ya kujiandikisha bila ya kukaa mstari, ili hawa watu nao wapate nafasi. Vinginevyo kama tusingewapa nafasi, huenda nao wangekata tamaa, wasingefika kutokana na umri au na matatizo walionayo ya kiafya. Kwa hiyo tunawaomba wana Kiboriloni wote, ukiwa mtu mzima unaumwa au unaishi na ndugu yako mwenye ulemavu, hakikisha kwamba kuanzia tarehe 18 ambayo ni siku ya Alhamisi tu mpaka tarehe 24 vituo vinafunguliwa saa 2 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Basi mpeleke ndugu yako aende akajiandikishe, kama amepoteza kadi, kama kadi yake labda imeharibika, kama anajiandikisha kwa mara ya kwanza, ametimiza umri wa miaka 18 au anategemea kufika miaka 18 inapofika 2020, basi mpe nafasi naye aweze kushiriki katika uchaguzi wa mwaka 2020.
Poteza kadi zetu, tupo? Mliopoteza kadi mikono juu. Tulioharibu kadi zetu zimeharibika mikono juu. Zoezi hili linatuhusu jamani. Na sisi tarehe 18 saa 2 kamili asubuhi twende kwenye vituo vya kuandikisha wapiga kura, tutapata kadi mpya. Ukifika pale wewe panga mstari, alafu utamwambia yule pale mtaalamu kwamba mimi naitwa, jina langu ni hili na kadi yangu imepotea. Utapewa kadi mpya pale pale ndani ya muda mfupi na utarudi nyumbani. Kwa hiyo tuliopoteza kadi zetu au kadi zetu kuharibika, muda ni sasa, ni siku ya tarehe 18 ya mwezi huu mwaka 2019. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ataungana na sisi hapa katika mkoa wa Kilimanjaro kuzindua rasmi zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Wewe mama uliyepoteza, wewe ambaye kadi yako imeharibika, wewe kijana ambaye una umri wa miaka 18 au utatimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu ujao, basi nenda kaandikishwe. Zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura litawahusu wapiga kura ambao hawakuwahi kuandikishwa hapo awali, yaani wapiga kura wapya. Wapiga kura wapya ni wale ambao wana umri wa miaka 18 na kuendelea, au watatimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu ujao. Wengine ni wale ambao wanaboresha taarifa zao kwamba umehama kata au jimbo ukahamia sehemu nyingine ya kiuchaguzi na unataka uchaguzi mkuu ujao upige kura pale ulipo. Zoezi hili linakuhusu.
Wewe ambaye umepoteza kadi au kadi yako imeharibika, zoezi hili linakuhusu. Ewe mwananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, hamna haja ya kuweweseka, hamna haja ya kuhangaika kwamba mimi sijaandikishwa kwa mpiga kura. Wakati ni sasa. Mimi nimo, wewe je? Kwa sisi ambao ni wajasiriamali na tunatakiwa twende tukaandikishwe na kurudi nyumbani. Jamani, dakika 5 nyingi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliona kwamba mwaka 2015 tulikuwa tunaweka mistari mirefu, lakini vituo vimeongezwa ili wewe ukaandikishwe na kurudi nyumbani. Mama upo? Naam. Lakini pia hii ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi inahusika na utoaji wa kadi ya mpiga kura. Kadi ya mpiga kura, ukienda kuandikishwa utapata kadi hiyo papo hapo. Kwa muda mfupi tu utapata kadi yako, na utapoipata ikague kwamba je, hivi ni mimi huyu? Hivi mimi ndio Hamisi? Basi baada ya kuihakiki utarejea nyumbani kuendelea na shughuli hizi za kujiingizia kipato. Mwananchi wa mkoa huu wa Kilimanjaro, zoezi hili linaanzia hapa mkoani Kilimanjaro na pale mkoa wa Arusha. Naombeni tutumie nafasi hii kujiandikisha ili mwaka 2010 na 2020 twende sote tukachague viongozi tunawataka. Ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi inakwambia kwamba tarehe 18 ya mwezi huu hapa katika mkoa wa Kilimanjaro na kule Arusha litaanza kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Wananchi wote tunahusika, madam tu wamesema hawa wenzangu hapa, uwe raia wa Tanzania, umetimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, au utatimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu ujao, na uwe hujazuiliwa na sheria yoyote ile ya uchaguzi au iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi, shime shime, kaka zangu, mama zangu, babu zangu, wakati ni huu sasa.